Maafisa wa usalama katika kaunti ya Murang'a wanawazuilia watu watatu wa familia moja kuhusiana na mauaji na kuzikwa kwa jamaa mmoja. Mwili wa Kamau Miire mwenye umri wa miaka 44 ulipatikana ukiwa umezikwa ndani ya shimo la choo kwenye kisa kilichowapiga butwaa wakaazi wa kijiji cha Yakarengo. Haikubainika mara moja sababu ya tukio hili, huku maafisa wa usalama wakisubiri agizo la mahakama kufukua mwili wa marehemu. Waliokamatwa ni pamoja na nduguye marehemu, mkewe na jamaa yao mwingine.
Palikuwa na shimo ambaye ilikuwa nakusudiwa ni ya choo. Shimo lenyewe halikuwa limetumika hapo mbeleni, bado lilikuwa halikujengwa, lilichimbwa lakini halikujengwa. Na ndiposa huyo mzee wakati aliona hilo shimo limezimbwa na likapandwa mgomba wa mandizi tatu ndogo, ndio akawa suspicious, na ndio sababu ilimfanya akuje mpaka kwa ofisi yetu apige hiyo ripoti.
Niliona ile kitendo ilifanyika katika boma hii ni kitendo ambacho ni cha kushangaza na ni kitendo ambacho ni mbaya sana.